Ni eneo la ufugaji wa samaki ambalo ni moja ya mipango kazi katika ranchi ya NARCO inayopatikana mkoani Dodoma wilayani Kongwa. Ni eneo ambalo limeandaliwa kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu, na nikiangalia kumbukumbu hapa inaonyesha ni kwamba lilijengwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 1989 hadi tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1989. Ni takriban miaka 40 hadi sasa hili eneo limekuwa likifanya kazi ya kutunza na kuvuna samaki katika hili eneo letu la NARCO. Na inavyosemekana hili ni eneo dogo tu, lakini kuna bwawa kubwa ambalo liko kwa upande wa magharibi ambapo shughuli za uvunaji wa samaki au niseme shughuli za kijasiriamali kama hizi za mradi wa samaki zinafanyika ndani ya eneo hili. Ni mradi mmojawapo ambao umetiwa nguvu sana na serikali katika kuhakikisha vijana wanapata fursa na ajira za uwekezaji hasa kwenye sekta ya kilimo na uvuvi. Ziko shughuli nyingi ambazo leo hii tungetamani kukuonyesha, lakini tumeona tuanze na hili eneo ambalo ukiwa unatoka katika lango kuu ni takriban kama kilomita 3.5 kulifikia. Kwa hiyo ni eneo zuri ambalo wewe mwenyewe unajionea mazingira yalivyo. Ni eneo ambalo limeandaliwa kitaalamu kabisa kwa ajili ya shughuli hizi za uvunaji wa samaki. Ni bwawa ambalo limejengwa kwa muda mrefu sana na limekuwa likiendelea kuzalisha samaki kadri ya mwaka hadi mwaka, na kulingana na hesabu za wataalamu nao pia wameendelea kuona kuna sababu za kuendelea kuwekeza na kulitunza bwawa hili ili liendelee kuwa productive katika lanchi yetu ya NARCO. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na maeneo kama haya ambayo tayari tunakuta shughuli kama hizi zinafanyika, shughuli kama hizi zinafanyika, na ukiangalia ziko nyingi, lakini ni miongoni mwa shughuli ambazo zimetiwa nguvu. Kwa hiyo ni kwa nafasi hii tu labda nipende kuwashauri vijana, kunazo fursa nyingi ambazo tunaweza tukaziona kwenye maeneo yetu, lakini zingine kupitia hata content kama hizi unaweza ukajifunza, ukatembea kwenye eneo la NARCO ukajifunza namna gani ya kufanya mradi huu ya kuvuna samaki na kutunza hawa samaki, lakini pia zipo miradi mingi ambazo tutakuonyesha. Kwa hiyo jaribu kufuatilia na kuwa makini kuhakikisha kuna kitu ambacho utakipata mpaka tutakapomaliza hizi content. Naamini kuna jambo kubwa sana ambalo utakuwa tayari umeshalipata. Kwa hiyo nikukaribishe kuendelea kuwa nasi. Hii ni Habo TV inayokuletea matangazo yake mbashara moja kwa moja kutoka wilayani Kongwa mkoani Dodoma. Tunawapenda watu wote, tunaanzia nyumbani kwanza, baadaye tunaendelea na maeneo mengine. Kwa hiyo niko NARCO katika eneo la ufugaji wa samaki ambapo shughuli hizi zinaendelea hadi hivi leo. Kwa hiyo nipende kukukaribisha kuendelea kufuatilia na kujifunza mambo mengi ndani ya Habo TV tukiwa katika mada yetu ya uchumi, viwanda na teknolojia. Kwa hiyo ni maeneo ambayo serikali imeyatenga kwa ajili ya kuhakikisha wanawapa watu fursa ya kujifunza, lakini pia hata kuongeza pato la nchi, kwa sababu samaki zinazalishwa, samaki zinavunwa. Kwa hiyo naamini hata pato la taifa linaongezeka. Kwa hiyo nikukaribishe, endelea kubaki nasi, endelea kufuatilia Habo TV, ipo kwa ajili yako kukuletea taarifa, habari na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya wilaya ya Kongwa, lakini pia mipaka yote ya mkoa wetu wa Dodoma.
Picha unaona hapo imeanza kufanyaje?
Asante sana kwa kuwa pamoja nami na mtangazaji wako Abeli Mkombola. Karibu tena kwa vipindi vinavyo.